Na mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye matangazo ya Sabasaba 2025. TBC tupo hapa Sabasaba kama kawaida kwa kutangazia biashara yako. Wewe mfanya biashara, mwekezaji, umwambie mwananchi ama mteja wako nini ambacho anakifanya, basi itakuwa ni rahisi sana, kwa sababu baada ya kuja hapa vile vile utaacha namba yako ya simu, mawasiliano yako, maisha mengine yaendelee hata baada ya Sabasaba. Sisi TBC ndio tunakuunganisha hivyo. Kila mwaka Chemba wafanya biashara wanawake Tanzania TWCC wapo Sabasaba. Ukiwa huu ni msimu wa 49, wao wanasema wamekuja na mambo mengine mapya kabisa, na hii yote ni kuwawezesha wafanyabiashara wanawake, vijana vile vile kwa kiasi kikubwa wanapata nafasi hiyo katika chemba hii. Wewe unangoja nini usijiunge TWCC? Tazungumza nao viongozi na pia baadhi ya wanachama ama wajasiriamali ambao wapo katika banda hili, karibu kabisa na Maliasili hapo, karibu kabisa na JKT wanapopiga msosi wao. Ni sehemu maarufu kabisa, ukija haupotei, banda zuri kabisa na wanakukaribisha vizuri sana. Lakini hebu kwanza tumsikilize rais wa chemba hii Mama Mercy Sila akizungumza kuhusiana na Sabasaba mwaka huu 2025, kisha tutazungumza na Boss Mwajuma, mkurugenzi mwenyewe wa TWCC.
Kwa kweli tunaendelea vizuri na ushahidi uko hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba haya 49. Watu tumetokelezea ili kuja kuonyesha bidhaa tunazozalisha, huduma tunazotoa, na tumetoka kutoka mikoa yote ya Tanzania na Zanzibar. Kwa hiyo hapa kuna wanawake na vijana zaidi ya 200. Sisi TWCC tumesema ni wanawake na vijana, na wote wako hapa wakionyesha bidhaa mbalimbali. Kwa kweli tunajisifia, tunaendelea kuboresha maonyesho yetu, lakini pia bidhaa zetu sasa hivi kwa kweli ziko kimataifa kabisa. Ukiona mtu mpaka unauliza ni unatengeneza hapa Tanzania.
Na baada ya kumsikiliza Rais Bibi ama Mama Mercy Sila, sasa tuzungumze na Mwajuma ambaye ni mkurugenzi wa chemba hii kuweza kutueleza hii 2025 TWCC hapa Sabasaba wamekuja kwa namna gani, wanaendelea kuwasaidia vipi hawa wanawake na vijana katika swala zima la biashara ama ujasiriamali.
Na kwa kweli maonesho yamependeza kama ambavyo unaona ukipita kwenye mabanda mbalimbali, watembeleaji ni wengi, lakini pia maonesho ya mwaka huu yameboreshwa zaidi. Kwa hiyo nianze kwa kuipongeza Wizara yetu ya Viwanda na Biashara kwa uratibu wa TanTrade ambao wamekuwa kwa kweli kila mwaka wanaweka mabadiliko kwenye maandalizi. Lakini na sisi TWCC pia kama ambavyo unaona tumejipanga vizuri, banda letu limependeza na tumejiandaa mapema, na kazi yetu kubwa ni kuwezesha wajasiriamali wadogo kuweza kushiriki maonesho haya, kujifunza, kutafuta wateja wa kudumu, lakini pia kuweza kutangaza biashara zao.
Vipi kuhusiana na soko la kimataifa, nao mnawasaidia kupata?
Kabisa. Masoko au huduma ya masoko ni moja ya huduma ambayo TWCC tunaitoa na tunawawezesha wajasiriamali kwenda kimataifa. Sabasaba ni moja ya maonesho ya kimataifa kwa ajili ya kujitangaza, kwa sababu kuna waoneshaji kutoka nje ya Tanzania, lakini kuna watembeleaji wengi kutoka nje ya nchi. Lakini pia tuna soko mtandao. Soko mtandao ambayo ni platform ambayo inaitwa iSoko. Hii iSoko inawasaidia wajasiriamali wetu kuhakikisha bidhaa zao zinapatikana kwenye mfumo huu hata baada ya maonyesho. Kwa hiyo wale ambao hawana maduka ambako labda wanauzia bidhaa zao baada ya kuzalisha, au ambao hawana labda maeneo ambako wateja watawapata. Kwa hiyo wateja kwa sasa wengi, wateja wengi wanachama wetu wanawapata kwenye huu mfumo wa iSoko. Kwa hiyo kule kwenye iSoko mjasiriamali anafungua akaunti kidigitali kwenye ule mfumo, anaweka bidhaa zake, wateja duniani kote wanaweza kuona na kuwasiliana naye moja kwa moja na kufanya biashara.
Habari njema zaidi, hata ukija hapa wanakupa huduma hiyo, watakusajili hapa, lakini watakupa maelezo kwa kina kabisa TWCC ni nini. Mimi nizungumze na baadhi ya wadau ambao wako hapa ama wanachama ambao wananufaika na TWCC. Kwa mambo ya chai na nini, lakini mikate, bakery na nini, inaitwa Tumaini. Mkate ndio unaitwa Tumaini ama kampuni ndio inaitwa Tumaini
Kampuni ndio inaitwa Tumaini.
ambayo inazalisha bidhaa gani?
Tuna mikate fresh, tuna keki, tuna biskuti, tuna crisps za ndizi. Yes.
TWCC imewasaidia vipi?
Kama kijana imenisaidia kuwa creative, kuwa productive, kujifunza njia mbalimbali za kupata fedha, sio kutegemea tu kwa baba au mama. Kwa hiyo nakuwa busy napata mtaji. Yes.
Big Boss mwenyewe yule pale nyuma amemtuma tu Esnat aweze kuwakilisha hapa. Angalau tu salamu, mambo
Salama kabisa, habari za kazi?
salama, hongereni kwa kazi nzuri.
Asante, tunashukuru sana.
Mungu abariki. Binti amemaliza yote kuhusiana na Tumaini.
Amina, tunashukuru.
Sawa. Hao ni wa Dar es Salaam, lakini mkwambie wapo wa mikoani. Nataka tuende kule Kigoma, naambiwa TWCC wameweka program maalum Watu wa Kigoma kule. Nimeambiwa kuna programu ya Wezesha Binti pale Kigoma. Mmewezeshwa nini na TWCC?
Kwanza kabisa tunashukuru TWCC kwa kushirikiana na Wezesha Binti. Sisi kama mabinti wa Kigoma tumefurahi sana kupata mradi ambao umetuwezesha sisi kuinuka kiuchumi na pia hata kujikwamua katika hali ya umaskini mpaka hapa tulipofika, ambapo kila binti anaweza kujitegemea kwa kupitia huu mradi wa kutangaza biashara zake.
Sawa, hongereni.
Asante.
Sawa sawa, hao ni wengine kutoka Kigoma, lakini nikwambie wapo kila mikoa, TWCC kila mikoa, mikoa yote, yani wapo hapo nchini Tanzania wakimwezesha mfanyabiashara mwanamke na kijana kuhakikisha kwamba biashara yake inakuwa iko juu zaidi. Jiunge na TWCC, tangaza na TBC. Mimi ni Khalid Gangana.